Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Tupo tunaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa na mambazi hatutashindwa kamwe. Najua nina maadui wengi sana, na ukiwa na akili nyingi sana lazima uwe na maadui wengi sana, na ndio maana hata hayati Magufuli alikuwa na akili nyingi sana, na ndio maana alikuwa na maadui wengi sana. Kwa hiyo duniani hapa tumeumbwa na tukagewa akili, lakini akili zinatofautiana. Na ukiwa na akili nyingi sana unakuwa ni mjanja sana, na lazima ujanja huo ukukusanyie maadui wengi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Umezungumza swala kwamba una maadui wengi sana, labda imekuwaje sasa hivi una maadui? Hii imekaaje hii?
Sio sasa hivi, sio sasa hivi, sio sasa hivi. Mimi na maadui toka nimeanza kuika kwenye mziki 2006, ni baada tu ya kuambia mbona mnatulipa hela ndogo wasanii kutoka Jamaika, Marekani, mnawapa milioni 100 kwenye nchi takatifu ya Nyerere. Ndio likawa kosa, ndio baada ya hapo ndio nyimbo zangu zikawa hazipigwi, Clouds zikifunguliwa media zingine, ilikuja Magic na wenyewe wakaongwa, wakanunuliwa, wakawa wapigi. Ikaja tena ikafunguliwa EFM, wakanunuliwa, wakaungana, ikawa wapigi. Ikaja East Africa TV na radio na yenyewe wakaungwa mle mle, wakawa wapigi. Imekuja Wasafi tena pale tukawa pamoja 2018, 2019 yakatolewa majeshi Clouds yakamwagwa pale Wasafi, nafikiri nyinyi mnajua. Kwa hiyo kote kule ni kuhakikisha mimi sisikiki, lakini kwa damu ya Yesu Kristo huwezi ukanizima kwa sababu hujanizaa, hujaniumba, na ndio maana vyombo vya habari vyote mmejaa hapa. Nazungumza, nasikika na kuwika kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kati, kama Mwenyezi Mungu anavyosikika asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Sawa sawa.
Yeah.
Jambo la maana sana. Sasa watazamaji wanatamani kufahamu namna ulivyoipa heshima game ya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi hatuoni Konki Master ukifanya game ya muziki wa Bongo Flava. Labda hii imekaaje na mambo gani ambayo yanazuia usifanye game ya muziki?
Kuna sababu mbili. La kwanza, mziki uliopo unaendeshwa na madj na watangazaji. So music is passion. Mwanamuziki anatakiwa aimbe mziki anaoupenda kutoka moyoni. Kama anapenda R&B, akiimba R&B ataperform vizuri na atadumu kwenye maisha yake ya kimuziki kwa sababu anaimba kitu ambacho anakipenda. Hip hop, ukistiki kwenye hip hop, kama wewe passion yako ni hip hop, utadumu milele. Kama ni zuku, ni zuku. So tulikuwa na wasanii wa R&B wakali tu, wakina Bushoke, wakina Banana Zorro, wakina TID, wakina Q Chief, wakina Red JD. Wote hawa walibadilishwa wakaanza kuimba mazuku. Nafikiri mnajua mazuku yamewapeleka wapi mpaka leo chali. Kuna wasanii walikuwa wanaimba hip hop wakabadilishwa. So tumeenda na Bongo Flava. Baadaye imekuja sasa hivi ma DJ watangazaji wakamwambia bwana, mkicheza mkipiga mapiano ndio tutapiga. So ma producers pamoja na wasanii wanafanya mziki wanaotaka ma DJ na watangazaji, si mziki. Mwanamuziki siku zote watakiwa ufanye mziki. Hata ukiwa una perform jukwani unaona kabisa ile feeling kabisa inatoka moyoni mpaka usoni. Lakini kama mimi sasa hivi niambie eti sasa hivi unajua sasa hivi Tanzania ilivyo, wanaweza wakasema sisi tuna promote R&B. Kwa hiyo eti mimi na sauti yangu inianze kujilizaliza kweli, baby baby baby, kweli. Kweli eti na nyinyi semeni kweli. Eti nikawa najiliza kabisa kama Raymond kabisa, kisa tu radio zinataka tuimbe R&B. Tuimbe reggae kwa sababu radio zinataka reggae. So hii ni dictatorship. Na ndio maana nikiongea vitu kama hivi wanakasirika, wanabana. Hawawezi kunibania. Mkiziba hapa mimi natoboa hapa.
Zungumzia hapo kuhusu kubaniwa na media huko nyuma, lakini baadaye mpaka Wasafi ukasema kukatumwa majeshi na wenyewe wakakubania. Wakati upo sawa na Wasafi tuliona ulifanya mpaka wimbo na Diamond, wimbo ambao uliupa jina kabisa kwamba utaitwa Lego, na ule wimbo mpaka leo haujatoka. Baada ya hizi mambo ambazo zimetokea ukawekwa pembeni, ule wimbo pia hukuondoka nao Wasafi, Diamond aliuzuia au ule wimbo uko wapi?
Yaani kwanza baada ya Konki na Rayvanny tulikuwa studio na Rayvanny. Wananipenda sana wale madogo. Lakini kwa sababu Wasafi Media sio ya kwao. Wasafi Media wale wale wenye Clouds ndio wenye Wasafi Media. Nimeeleweka vizuri? Wenye Wasafi TV na radio ndio wenye Clouds. Kwa hiyo utofautisha kati ya Wasafi Media, yani TV na radio, na Wasafi Music Band. Yani WCB ni lebo ya muziki ambayo ni ya Diamond na wasanii wake. Hiyo ni lebo ya nini? Ya muziki. Alafu kuna Media TV na radio. Hiyo ni kampuni nyingine kabisa. So umeelewa tofauti? So mimi na WCB ambao ni Diamond na wasanii wote wakina Rayvanny hatuna ugomvi.
Lakini tukienda kwenye Wasafi TV na radio, ndio huko kuna ugomvi kwa sababu kuna mafangas kibao yametolewa Clouds, ndio yanaendesha TV na radio. Sio maneno.
Kuhusu wimbo.
Kuhusu wimbo, tukiachana na Rego, tulikuwa studio na Rayvanny, tuna rekodi, sijui taarifa zikafikaje, jamaa wako studio wana rekodi. So baada ya pale Rayvanny akapigiwa simu akatoka nje Sinza kwenye studio yake. Alivyotoka nje baadaye akarudi akaniambia, bro, kuna emergency imetokea, tutamalizia kesho. Tulikuwa tumeshamaliza chorus na kila kitu. Ushaona Diamond alikuwa ndio naye aje. Baada ya hapo Rayvanny akawa apokei simu zangu, apokei simu zangu. Kumbe kashatishiwa, ukiimba tena na huyu msanii na wewe hatutacheza nyimbo zako. Kwa hiyo kuna wasanii hawawezi kunipost kwenye Instagram zao kwa sababu wanatishiwa kutokusikika. Kuna wasanii hawezi kunisupport live kwenye vyombo vya habari kwa sababu wanatishiwa watapoteza kwenye muziki. Kuna wasanii hawataki kulimba na mimi kwa sababu nyimbo zao hazitachezwa. So najua na wasanii wote tuko pamoja na ni washikaji, tukikutana tunapiga story. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo sina ugomvi na wasanii, ni hawa machawa. Na mimi nawaambia hivi, paka tone la mwisho kama Gaddafi na Libya. Hakuna kusurrender. Hii ni Mambas 24. We live your life.
Yeah. Wakati upo Wasafi, mmoja kati ya msanii ambaye ulikuwa karibu naye sana na alikuwa ni mshikaji wako ni Rayvanny kama ambavyo umesema. Baada ya hizo story kwamba Rayvanny ameambiwa bwana, ukifanya wimbo na huyu mtu na nini ni kwala, maisha ya kawaida, wewe na Rayvanny huwa mnapiga story na labda mnaongea mambo mengine.
Nimesema hivi, sina ugomvi na msanii yoyote. Wasanii tunakutana, tunapiga story, tunawasiliana kama kawaida. Lakini tukija tu swala, mimi hata weusi wakina Jinako, wakina Rodaisi, washikaji zangu kufa. Kina Niki, wote washikaji zangu. Lakini kuna siku moja Jinako alinichekesha sana. Nilikuwa na rekodi kwa Titach, nikamwambia Titach akaniambia muite Jinako aje apige chorus hapa. Mimi nikacheka kwanza. Baadaye nikamwambia mpige Jinako. Kaongea na Jinako, oya Jinako, kuna chorus hapa, njoo upite. Jinako akaniambia, blaza, nakuheshimu sana. Wewe ni mwanetu kinoma, chuga yote ni ya kwako. Lakini nikimba na wewe tu nitakuwa nimenyea kambi. Unaelewa hiyo kauli? Nitakuwa nimenyea kambi. Maana yake nyimbo zake naye Clouds hazitasikika. Sababu unaona kama Weusi na Clouds wako sawa. So ukishaona hali kama hiyo, wewe ni mwanaharakati yoyote duniani, usiwalazimishe watu au ukawasababishia watu kuingia kwenye majanga ambayo wao hayawezi kuyavumilia. Ushaelewa vizuri? Nikupe mfano. Yesu Kristo alivyokuja duniani aliyajua mateso yote atakayoyapitia, na ndio maana alisali akatoka hadi jasho la damu, mpaka akaomba yeye Mwenyezi Mungu Baba, ingebidi hiki kikombe nisikipitie, yani mateso yale, lakini kwa sababu ya upendo wako inabidi tu niyashiriki haya mateso. Ushaelewa vizuri? Lakini ule msalaba sasa, kwa nini Yesu alivyokamatwa alimwambia Petro, rudisha upanga wako kwenye ala, usiwakate hawa. Alafu akaambia wale wakamataji, nichukueni. Kwa nini hakuwaambia wakamataji nichukueni na mitume wangu? Aliwacha mitume. Yeye akaenda akaanza yale mateso, na siku alipofufuka akatokea kwenye hekalu. Kwa nini Yesu alivyowatokea kwenye hekalu wakiwa na uoga wamejikunyata kama njiwa, hakuwaambia nyinyi ni wapumbavu, mmeniacha peke yangu, hamjanisaidia hata kubeba msalaba? Kwa hiyo duniani tumeumbwa, kila mtu ana msalaba wake. Msalaba wa wewe sio msalaba wangu. Huu msalaba wa wakati na wa jamaa, siwezi kumuingiza Jux, siwezi kumuingiza Sheta, siwezi kumuingiza Leo. Hata wao waga wananiambia blaza, harakati zako ni nzito. Mimi hata Weusi, Professor J, wasanii wote unaojua wananiambiaga blaza, harakati zako ni nzito. Sisi hatuna moyo kama wa kwako, sisi ni waoga. Na mimi nilishawaacha hivyo, lakini siwezi kuwalazimisha kwa sababu wao uoga wao ni kwamba wakibaniwa tu kuchezwa nyimbo zao, wakinyimwa tu matamasha, wamekufa na njaa. Lakini mimi Mamba siwezi kufa na njaa kwa sababu nakula mwili na damu ya Yesu Kristo. We live your life.
Kwa sasa hivi tunashuhudia mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo wako wa kimaisha. Yaani umesimama zaidi kwenye kumtegemea Mungu tofauti na huko nyuma ambapo kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kwako. Kuna watu huko nyuma kulikuwa na vitu ambavyo vilishatokea, kuna watu ushawazungumzia kwenye mitandao ya kijamii mkawa na ugomvi. Nataka kufahamu kwenye mabadiliko ya kiroho ya Konki, wale watu ambao pia unahisi ulishawakosea kwa kuwazungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, umefikiria kuwaomba labda msamaha ili kila kitu kiwe sawa, uendelee kumtumikia Mungu?
Uwezo ukaomba msamaha wakati unakosa. So siwezi kuomba msamaha kwa dhulumati, kuomba msamaha kwa jizi, kuomba msamaha kwa jitu ambao linaishi kinyume na amri 10 za Mungu. Kwa hiyo siwezi kuomba msamaha kwa watu kama hao. Na ndio maana hivi vyombo vyote vya habari hivi TV na radio, VGTV vyao na hizi ndio TV kubwa hizi.
Tuliona juzi mkuu wa mkoa. Yeah. Sawa Konki, wiki kadhaa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila alisema kwamba anapanga kukutembelea na aweze kuzungumza na wewe. Ni siku kadhaa zimepita, nataka kufahamu, je, ushaonana naye na ashakutembelea labda?
Ya, mimi na Mheshimiwa Albert Chalamila tunawasiliana mara kwa mara. Ushanaelewa vizuri kama alivyosema anakuja kunitembelea, na sio tu mara moja, tunawasiliana kama kawaida. Kwa hiyo mimi na serikali sina ugomvi na viongozi. Naibu waziri wa sanaa Mwana FA Mohamed Mwinjuma tunawasiliana mara kwa mara. So niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.